Naona watu wakisema Matiang'i, hyping Matiang'i that anaweza kuwa president wa Kenya. Mimi sikatai Matiang'i ni mzuri na anaweza deliver. Lakini Matiang'i is the easiest candidate tunaweza patia William Ruto. To prove me wrong, nataka kuona Matiang'i akikaa kijiji yake inaitwa Borabu kule Nyamira. Akae kijiji yake for 2 months, tuone watu wakitoka Nyanza, Western, Coast, Mount Kenya, Rift Valley wakienda kumconsult na kufanya consultation na Matiang'i. I want to see that. Mimi nataka kuona Matiang'i akikaa kwake watu wamkute. That is the seriousness of a candidate ambao anaweza chukua serious, anapendwa. Matiang'i anaweza kuwa social media president. Hapo anaweza win 99%. Lakini ground ni tofauti na social media. Ni kama ile ya Peter Kenneth. Hiyo alikuwa amewin Nairobi social media, lakini ground ni tofauti. Matiang'i is the easiest candidate we can give to William.
Matiang'i amefika Kenya. Matiang'i amefika. Senator Nandi County, Matiang'i amefika. Tayari mmeanza kuhara. Wacha kuhara bwana. Kushinda hapo ukituambia eti sijui kulikuwa na watoto walikufa, watu waliuawa. Matiang'i amefika Kenya. Kabla uongee hiyo story, tuambie wale watu walikufa kwa hii administration yenye unaserve kama senator pale kwa assembly. Wale watu wamama waliuawa, wasichana wetu waliuawa, vijana wadogo waliuawa, wakawekwa kwa magunia. Tuelezee hiyo story kabla uanze kutukumbusha yaliyotangulia. Unajua nyinyi tumewazoea ni wale watu wa kushinda mkiweka stories stories. Senator Cherargei, Nandi County, punguza mdomo. Wakenya ndio wako tayari for Matiang'i's candidature. Mambo ya kutambatamba hapa na kuja stories zingine hapa za porojo, kaeni nazo. Rais wa taifa la Kenya, the sixth president of the Republic of Kenya, Fred Okengo Matiang'i, has landed Kenya. Sasa safari imeanza, mapambano imeanza. Mlikuwa mnatuambia eti hii ni sosa sijui nini na nini. Acha niwaambie, uliona huyo jamaa venye amekula? Uliona venye Matiang'i akili yake iko? Ulisikia venye alizungumza? Amesema ameitikia wito ya Wakenya akuje kuserve as president. Sasa anakuuliza Cherargei, umeona kwa magazeti, umeona social media, umeona kwa radio channels karibu zote, Matiang'i is widely spoken. Kumbuka kulikuwa na viongozi wengine hapa nyuma. Mbona Matiang'i anaangaziwa Kenya hii? The Matiang'i moment has reached in this country. Unaona story ya 2002, wakati uchaguzi ilifanyika bila dosari, Wakenya wakaamua Matiang'i moment italeta hiyo. 2027 ile jamaa hii kura atashinda Kenya hii, watu mtabaki mkijiuliza. The Matiang'i moment imechange the country. Remember, Matiang'i ni mtu wa kufanya kazi, si kama nyinyi wa kuropokwa na kuja na siasa za vitendawili na porojo. Kumbuka siasa ya Matiang'i is very professional, professional politics. Si mtu wa kubayuka, si mtu wa kucreate vipindi, si mtu mwenye anakuja na stories za political deceit and conmanship. Ni mtu ako organized. I know he's going to compete with incompetent people in your regime. He's going to face a team that is very weak in terms of policies and governance. So Matiang'i is coming with a new system of doing politics, a new system of trusting politicians. And that's where we have reached.
You people, watu wa Kisii hamjambo, Bwirire, Boakire, hizo zote. Mnajua I was among the first people to advocate for Matiang'i presidency. Mimi ndiye nilikuwa watu wa kwanza wale walikuwa wanasema we need Matiang'i to streamline Kenya. Wengi mkakuja mkasema yeye sijui hana guts, hana pesa, hana nini. But let me tell you, sasa zile maripoti zinanifikia, Uhuru Kenyatta walikutana na Matiang'i na wameongea, na kisha akamwambia anaongea na Rigathi Gachagua washikane na Matiang'i, na Rigathi na Uhuru kazi yao itakuwa kitu moja. Rigathi hatakuwa president na Uhuru hasimami. So kazi yetu itakuwa very simple, kusukuma mtu anaitwa Matiang'i. Fred Matiang'i. If Kisii want to have presidency in Kenya, this is your time. Ni mchukue kura up to the last person. Na muanze kuconvince your brothers from Nyanza to come and support you. Let me tell you, you'll get up to 90, 95% of Kikuyu votes. Na venye Kikuyu wako frustrated saa hizi, watatokea up to the last person. So it's upon you Kisii people that mulete kura zenu up to 100%. Ndivyo na sisi tukiwaletea yetu 90%. Then marafiki zenu wale wengine wanaamini Matiang'i, wale wanaamini kuwa the guy can streamline. The guy ndiye alituletea revolution ya ma TV saa hizi. He is the one ambaye alileta sanity education sector. Wacha saa hizi imeanza kuharibiwa. Matiang'i alileta security. The guy is a performer. What else do we need as a nation? That is the best candidate ambaye anaweza tuokolea taifa. That is the best candidate. So all of you Kisii people, I'm calling you to mujipange, mchukue kura. Let us meet on the ballot. Supportini the guy. Fanyeni campaign.
I have shared a video on Fred Matiang'i, the former CS, arriving in the country. It's at the end of this video. So he was received by several people, among them the Jubilee Secretary General, Kioni. So this is what I think is happening in Kenya. Everyone that is trying to vie against Ruto, or whoever is seen in the public eye as if he could really bring a competition against William Ruto, William Ruto is fighting and developing a narrative that those people are not fit. The question I have is, because you have rejected Maraga, you've rejected Okiya Omtatah, you've rejected Wanjigi, you've rejected Matiang'i, who do you want to vie on your behalf, Kenyans?
Fred Matiang'i officially Jubilee nataka kumfront. Wanataka amupeleke nyumbani William Ruto come 2027. They are very serious about it to an extent that from this Easter Matiang'i is jetting back to the country. Sijui amekuwa wapi. Na kulingana na Jubilee ataanza ground campaign from next week. So ataanza kufanya ground campaign za kufamiliarize na watu wa Kenya na kuanza kujitafutia kura. It's a matter of days tuone. Unajua Kenya politics, they are very dynamics, and especially ukiangalia what is happening in Kisii now. We have two people there. We have former CJ, tuko na huyu Matiang'i. And I don't know how they are prepared, because I believe ndivyo kuwa president, you need a huge support from your own community before coming to us. So sidhani ama sijui kama the Kisii community they are ready for Fred Matiang'i or former CJ. And I believe they are all competent. They are all good leaders who can transform Kenya. So it's a matter of days, tungoje tuone.